La kongamano hili, kwanza serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi inafanya mambo mengi sana kwa ajili ya vijana. Na vijana wengi tunayajua tu au tuna ufahamu ya ile mikopo ya halmashauri ambayo serikali inatoa, serikali kuu inatoa mikopo kwenye halmashauri inayotoka serikali kuu inatoa, lakini na mapato ya halmashauri pia yanachangia, ambao wanatoa 4% kwa vijana, 4% kwa wakina mama na 2% kwa walemavu. Sasa watu wengi au vijana wengi wanaifahamu hiyo mikopo na wengi kusema kweli wamehamasika kuitumia. Lakini kuna serikali ya awamu ya sita kuna duhala kubwa wamewatengea vijana. Kwa hiyo lile duhala lingine kubwa vijana wanakata robo, wanaacha hii nzima. Kwa hiyo hapa tumeleta wafukunzi au wataalamu wa wizara mbalimbali ambao wizara zao wana program mahususi kwa ajili ya vijana. Kwanza inaanza Wizara ya Madini. Wizara ya Madini ina program ya Mining for Better Tomorrow maarufu kama MBT. Wenyewe wanatoa maeneo kwa ajili ya vijana ambao wapo kwenye vikundi na wana interest ya kufanya uchimbaji. Wanatoa maeneo ili vijana wachimbe na wanawasaidia mitaji. Sasa vitu kama hivi kijana wa Tarime au kijana wa Serengeti au kijana wa Bunda au kijana wa Musoma Vijijini hawezi kujua, kwa sababu wizara pia ni kitu kikubwa sana, na hii kampeni yao haijasikika sana, haijaingia sana vijana. Kwa hiyo mimi nimeamua kuleta wataalamu kuwafikia moja kwa moja vijana, kuwapa niseme uelewa wa hiyo program. Lakini kuna program kama ya BBT mnaijua ya kilimo, pia inafanya hivyo hivyo, inatoa maeneo, inawapa vijana kulima na pia inawatafutia masoko. Kwa hiyo hawa wataalamu wote wanakuja kuongelea vitu vya kuhusu vijana. Lakini kuna program kama PPRA. PPRA wana program mahususi kwa ajili ya vijana 30% kwenye tenda zote ambazo halmashauri wanatangaza tenda, vijana wakiomba zile kazi, kuna mahususi kazi ambazo zimetengewa vijana kuomba na kupata. Sasa unaona mwandishi wa habari, fursa zipo nyingi, lakini na uhakika vijana nyingi walikuwa hawazifahamu. Kwa hiyo nikawiwa kuandaa hili kongamano kwa kushirikiana na wadau, kuandaa hili kongamano ili kuleta elimu sana sana vijana kupata elimu ili wenyewe pia wajinufaishe kwa sekta zilizo rasmi na zisizo rasmi. Hiyo ndio nia yangu kuu. Nitoe rai au nitoe ushauri kwa vijana wenzangu according na swali lako. Unajua uaminifu wa binadamu ni binadamu mwenyewe, malezi na makuzi yake. Ila mimi nitoe rai au uelewa vijana wakiaminika kupata mikopo hii au wakiaminika kupata fursa, ukiaminika kupata uongozi kuwaongoza vijana wenzako, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya mwandishi wa habari ni kuwa mwaminifu. Ukiwa wewe mwaminifu unasaidia vijana wengi nyuma, unasaidia vijana wengi zaidi nyuma kuaminika. Sasa uaminifu ni tabia binafsi, lakini mimi ningependa serikali isiwaache nyuma, hata kama kuna haya madhaifu ya vijana kutokuwa waaminifu, lakini kuna namna nzuri serikali imeandaa kudili na haya mambo yote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naomba watumie fursa, lakini pia waandishi wa habari nyewe mnawafikia watu wengi, ni kuambia vijana wenzetu kuwa waaminifu ili na wenzetu wengine wapate nini? Wapate hizo nafasi. Kwa sababu kama mimi Juliana Jesus Masaburi nimepewa dhamana ya kitu, nisipokuwa mwaminifu, nisipo deliver, nasababisha kijana mwingine asiaminike tena.
Asante, naitwa Gambaresi Timoseo, ni afisa biashara mkoa wa Mara. Siku ya leo nimekuja kwenye kongamano la fursa kwa vijana nikiwa kama mwezeshaji. Kongamano hili ambalo limeandaliwa kipekee limelenga kuwawezesha vijana wetu kuweza kuzitambua fursa mbalimbali za kiuchumi zilizopo ndani ya mkoa wa Mara, lakini vile ambazo zipo katika ukanda wa maziwa makuu, hasa kanda ya Ziwa Victoria kwa maana ya Mwanza, Simiyu pamoja na mkoa wa Mara wenyeji. Siku ya leo vijana wetu tutawaelimisha juu ya fursa mbalimbali za kiuchumi. Tumekuwepo na mijadala mbalimbali ya kitaifa, katika ngazi za mikoa ambayo imelenga kuwataka vijana kutambua fursa za kiuchumi zinazowazunguka. Tunaposema fursa za uchumi zinazowazunguka vijana, lengo letu ni kitaka kijana aone ni namna gani anaweza akaibua fursa na kujishughulisha na hatimaye kuweza kupata kipato. Tukiwa tunatumaini ya jambo lifuatalo. Ajira Ya vijana imekuwa ni changamoto miongoni mwa jamii kubwa, na hiyo imetokana na vijana wengi kutokuwa na michaji na kazi maalum za kuweza kujishughulisha ili kuweza kujipatia kila kipato cha kila siku. Lakini hata hivyo, ukiangalia kwenye soko la ajira tuna takribani 3% au 4% za vijana ambao wako kwenye mfumo rasmi wa ajira. Lakini tunayo vijana wengi ambao wamebaki mtaani wakiwa hawako katika mfumo rasmi wa ajira. Kwa hiyo kongamano la leo, fursa kwa vijana, vijana wajitambue fursa za kiuchumi, limelenga kwamba wao wazione, kwa sababu serikali inatoa pesa za kuendeleza vijana kupitia mfuko wa vijana, kupitia dawati la uwezeshaji wananchi kiuchumi na kupitia taasisi za kifedha. Sasa vijana hao watanufaika vipi na fursa hizi zilizotolewa na serikali? Lazima tuwafundishe juu ya fursa zilizopo za kiuchumi waweze kuzitambua.
Kwa majina anaitwa Godwin Misana natokea mkoa wa Simiyu. Leo hii nimeweza kufika kwenye kongamano la fursa kwa vijana ambalo limeandaliwa mkoa wa Mara. Binafsi nimeweza kufurahi sana kwa sababu ya mafunzo yameweza kutufundisha vitu vingi sana. Kwa mfano, tumejaribu kujifunza swala zima la kilimo. Sisi Simiyu tunajihusisha sana na kilimo cha pamba. Sasa kupitia wawasilishaji wa kilimo ambao wameweza kugusia swala zima la kilimo cha pamba, kumuinua kijana kwa swala zima la kilimo, tumeweza kuona jinsi gani ambavyo serikali imeweza kuwekeza fedha kwa ajili ya kuinua vijana kwenye kilimo. Pia tumejifunza kwa swala la kilimo, pia swala zima la mradi wa BBT, ambapo kwenye mradi wa BBT tumeweza kuona jinsi gani serikali imeweza kusaidia vijana wengi na kuwawezesha kuingia kwenye kilimo na kutoa mafunzo kwenye kilimo. Si hivyo tu, bali tumejifunza swala zima la swala ya fedha, ambapo tulikuwa na wadau wa benki wameweza kutuelekeza jinsi gani ambavyo tunaweza vijana tukasevu fedha, tukajihusisha mambo ya kilimo, ili mwisho wa siku sasa kupitia uwekezaji na kupitia biashara, kupitia kilimo ambacho tumefundishwa leo hapa, tuweze kutunza fedha zetu kwenye akaunti.
Kabisa ningependa kutumia nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya Tanzania, akiwepo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoifanya, tunampongeza. Lakini pia niweze kushukuru waandaji wa kongamano hili kwa sababu wanaenda kutufungua ufahamu vijana. Kuna vijana ambao tunaishi lakini hatujui tufanye nini. Lakini kupitia kongamano hili naamini tutafunguliwa. Kuna watu wanalima lakini hawajui walime kilimo cha namna gani. Lakini naamini kupitia hiki ambacho kinazungumzwa humu na ni mada mbalimbali ambazo zimeandaliwa, kila mtu atajifunza ni nini afanye na ataangalia wapi ambapo anaweza kusimamia na akainuka kiuchumi.
Kwa majina yangu naitwa Cecilia Sobera, ni kijana kutoka wilaya ya Musoma mjini, kutoka manispaa ya Musoma. Kupitia kongamano hili lililoandaliwa na mbunge wetu wa vijana, cha kwanza tunamshukuru kwa sababu ukizingatia mkoa wetu una fursa nyingi sana za ajira kwa vijana, lakini vijana wengi hawakuwa wanatambua kuzifuata na kufikia ndoto zao. Kwa hiyo kupitia kongamano hili ambalo tumeandaliwa na mbunge wetu, itakuwa ni chachu ya kutufungua sisi vijana ambao tuko chini huku ndani, ambao fursa zinakuja lakini hatuzifuati. Kwa hiyo kupitia kongamano hili tutajitahidi sana au tutafunguka na kuweza kufuata zile fursa ambazo zipo. Kwa sababu gani? Vijana wengi tumemaliza vyuo, wengine tupo nyumbani, tunashindwa kuelewa kwamba tunaweza tukajiajiri sisi wenyewe kupitia fursa zilizoko ndani ya eneo linalotuzunguka. Hasa fursa za madini, uvuvi, biashara, kilimo. Kwa hiyo kupitia kongamano hili na watu wa mada wetu, kwa jinsi tunavyoona wanavyotuseminisha vizuri, naamini vijana wengi tutatoka hapa tukiwa tunauelewa mzuri wa kuzifuata zile fursa zilizopo ili tuweze kujiinua kiuchumi.
Kwa jina naitwa Gerald Venasi, natokea wilaya Butiama, pale Butiama mjini. Changamoto ya vijana inayokumba vijana kutoka wilayani kwangu, hususan wilayani kwangu, changamoto kubwa nayoiona ni kukosa elimu kama hizi tunazozipata leo hapa katika hili kongamano la fursa za vijana. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, kukosa elimu ya kutosha kwa vijana, kwa sababu mafunzo ambayo tunayapata leo yatakwenda kufungua akili zetu na kuchanganua ni jinsi gani tunaweza tukachangamkia fursa ambazo zipo katika halmashauri na serikali kuu. Kwa changamoto ya kwanza ni ukosaji wa elimu na mafunzo haya ya fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza katika serikali yetu.
Kwanza kabisa kwa jina naitwa Bwire Henry Mfungo, ni mwanafunzi wa chuo cha ufundi St. Colin College kinachopatikana Tarime pale Lebu.
Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwawezesha vijana wengi kupata mikopo ya riba bei nafuu kabisa na kuweza kujiendeleza kiuchumi. Makongamano haya yamekwenda kuwafungua kiasi kikubwa vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwapatia mafunzo mbalimbali na kuwaonyesha ni kwa namna gani fursa zipo katika jamii inayowazunguka na ili kuweza kuzifanyia kazi.
Mikopo ambayo inatokana na 10% ya mapato ya halmashauri. Katika mkoa wetu jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 472 345,192 zimetengwa kwa ajili ya kutolewa kama mikopo kwa makundi hayo. Mikopo hii wengine almaarufu wanaiita 442. Sasa nitoe rai kwa vijana wote wa mkoa wa Mara kuchangamkia fursa hii katika halmashauri zetu. Aliwatanabaisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Musoma, na mimi naendelea kuwashajiisha, twendeni tukaichangamkie fursa hii.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.